Yeah, kuna mambo mengi ambayo huwa nayapenda kuhusu Yesu Kristo. Yes, lakini moja kati ya kitu ni kwamba wakati huwa tunakuwa busy sana kutafuta vitu fulani katika maisha, busy sana yeye, utafute labda uzima, utafute pesa, utafute mali, utafute hekima, utafute, yes, tunakuwa busy sana maisha. Unajikuta kwamba kale ka kitu unako katafuta, unatafuta ni sehemu ndogo, wakati yeye ni sehemu kubwa ya hicho kitu unachokitafuta. Yani yeye ndio ukamilifu wa kile kitu unachokitafuta. You see, wakati Mariamu anahangaika habari ya Lazaro amekufa, basi atafuka siku ya mwisho. Yesu anakuja anamwambia no, mimi ndio huo ufufuo na uzima. You see? Wakati unatafuta tu Lazaro tu kufufuka, Yesu sasa sio tu swala la Lazaro kufufuka, yeye ndio huo ufufuo wote jumla, ambao sio swala la Lazaro peke yake na wengine wote uliokuwa unawaongelea, na hiyo siku uliokuwa unaifikiria kwamba ni siku ya mwisho ni leo leo, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Kuna mgonjwa mmoja alikuwa yupo kwenye birika ya pale birika ile Yohana sura ya 5 akisubiri maji yatibuliwe ili apone, kwa sababu kulikuwa na kasehemu tu ka maji kanakoponesha. Mara hii amekutana na Yesu ambaye sio kasehemu kama maji, Yesu ndio maji yaliyo hai, yani yeye ndio anasema kabisa, mimi ndime maji ya uzima. Yeye ndio maji ya uzima. Anaanza kwamba wakati huyu jamaa amekaa katika kasehemu tu ka kisima, Yesu ni complete. You see, yeye ni maji ya uzima, yeye binafsi ndio maji ya uzima. Oh, wakati unajaribu upate hekima, tunaenda shule, si tunatafuta nini, upate ushauri wa hapa na pate, uweze kuwa ni mtu mwenye hekima na kuyachambua maisha. Unakuja Wakorintho wa kwanza 1:6, Paulo anakuambia Kristo ndio hekima ya Mungu, yani yeye ndio ile hekima. Na Mithali anatuambia kabisa alishiriki katika uumbaji kama kazi stadi. Yani Yesu Kristo ndio hekima ya Mungu. Nisijua unatafuta nini katika maisha yako, lakini nataka nikwambie kwamba unachokitafuta ni sehemu ndogo tu, lakini Yesu Kristo ni ukamilifu wa kitu chote kwa ujumla wake. Kwa hiyo wewe ambaye unatafuta hicho unachokitafuta, mimi nataka nikutie moyo kwamba endelea kushika imani, mshike Yesu Kristo, ndani yake kuna ukamilifu wa hicho kitu. Yes, wakati wanahangaika na sheria, Yesu akamwambia no, huu ndio mwisho wa sheria, zote zinagongea hapa. Oh my God, unahitaji kitu gani? Mshike Yesu Kristo, utaona ukamilifu wake, kwa sababu yeye sio tu kasehemu kadogo unakotafuta, yeye ni ukamilifu kabisa. Kwa hiyo ukimpata Yesu umepata maji yaliyo hai ambayo ulikuwa unasubiri yatibuliwe, umeyapata. Ukimpata Yesu umepata hekima ambayo ulikuwa unataka ukaitafuta wapi, umeipata. Ukimpata Yesu umepata uzima ambao ulikuwa ukutafute wapi, umeupata. Jamani, hivi Yesu ni yote katika yote. Barikiwa sana, haleluya.